Oi, niaje mtazamaji na mdau mkubwa wa Bongo5. Kila siku tunahakikisha tukuletea stori mbalimbali za burudani, michezo na kila aina ya stori unayojua wewe kwenye dunia. Na leo pembeni yangu ni ROMYJONES. Mimi naweza nikasema the best DJ in Africa. ROMYJONES bwana ni DJ lakini sijajua ana tamaa sana, maana naona ameingia upande wa pili amekuwa msanii. Bwana ROMYJONES, hii tatizo nini watu kuquit? Naweza nikasema kuquit kwenye kazi zao za zamani, wanaingia kwenye issue ya music wanakuwa wasanii. Wewe unaizungumziaje hii?
Sasa lakini mimi sija quit. Mimi bado nafanya DJ na usanii wa filamu pia, ndo kama nimeingia sasa hivi rasmi. Siwezi kusema nimequit DJ, siwezi, ni kitu ambacho nakipenda, kipo kwenye damu.
Okay, mimi nataka kuzungumzie hawa wasanii wanaofanya. Unahisi tatizo ni nini? Yaani usanii, I mean muziki unaonekana unalipa sana sasa hivi au ni nini mpaka watu kuingia kwenye muziki? Ingawa wanafanya kazi nyingine lakini muziki pia lazima wafanye. Ni nini hasa shida?
Sasa inategemea. Unajua kuna watu wanakuwa ni wana vipaji vyao kabisa vya asilia, kwamba unaweza kuwa labda uko zako tu labda unafanya kazi ya benki, lakini pia una kipaji chako cha kuimba, ushanielewa? Kwa hiyo inafikia muda mwafaka kwamba unaona da, mimi nadhani sasa hivi ndio muda fulani wa kufanya mimi muziki. Kwa hiyo pia inategemea mtu, kama una kipaji kimoja utafanya kitu kimoja, kama una vipaji vingi utavifanya vyote kwa wakati mmoja. Ni wewe tu una handle vipi na muda unacheza nao vipi.
ROMYJONES, kwa sasa hivi naweza nikasema ndo tunaongea na DJ bora Afrika. Kwanza hem zungumzia kidogo kuhusiana na AE, I mean African Entertainment Awards USA. Yaani ulichukua tuzo ya DJ bora Afrika. Ndio, mzieleze kwa sababu tunajua kuna ma awards mengi sana sasa hivi, kuna MTV, kuna MTV Mama, kuna Mbezi, kuna nini, kuna Sound City. Zungumzia kidogo kuhusiana na I mean AE Entertainment USA. Hii imekakaaje?
UAE ni tuzo ambazo zinatolewa kwa Marekani huko, ni za wa Nigeria. Wao huwa wanaangalia mtu gani anafanya kazi, mtu gani bora, wana research kwenye internet huko, wana research kwenye ma YouTube, wana research wapi, alafu baadaye mwisho wa siku wakiona mtu fulani anastahili ndio huwa wanampatia. Mimi sasa wale mimi sifahamiani nao wale, sijawahi kujua, yani hawakuwahi hata kunicheki kwamba bana Romy, unajua wanatumaga informations kwenye email kwamba Romy sasa hivi umechaguliwa katika AEA Awards, USA Awards, sasa itabidi waambie watu kuhusu kuvote nini. Hawakuwahi kuniambia chochote zaidi tu kwamba nimeona tu kuna mtu mmoja ambaye katika magroup group ya WhatsApp nini nini, naona akanitumia kwamba bwana umekuwa nominated katika tuzo za UAE ambazo zipo zinafanyika kwa Marekani. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kufanya na mimi research, niwafuatilie na nini na nini, nikaona okay, nikatafuta namna ya kuwafanya watu wa vote kabla hawajaionyesha picha yangu katika page yao. Mimi tayari nilikuwa nishatengeneza picha yangu. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwangu mimi kuanza kwa watu kuvote, kuvote, kuvote. Nadhani kama vote zimeenda sawa, ndio maana nikashinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, pia nashukuru kwa kila mmoja aliyevote. Tuzo ni kitu fulani muhimu sana kwa kila kitu unachofanya. Hata wewe ukiwa unafanya kama hivi kazi, ukipewa tuzo ya mfanyakazi bora, unajiona kweli nimefanya kazi bora. Angalau ni tuzo yangu ya kwanza, ipo zake nyumbani pale imetulia. Kwa hiyo kila nikiangalia naona kwamba da, itabidi nifanye kazi bora zaidi. Sasa pia sijajua nilifanya nini hadi wakaona kwamba mimi nastahili kuwa DJ bora labda wa Afrika, lakini itabidi niongeze juhudi kwa kile ninachokifanya ili niweze kuchukua vitu vingi tofauti.
Unahisi kuwa DJ wa Diamond ndo kilikubeba zaidi au unaweza ukasemaje?
Kuwa DJ wa Diamond ni DJ ambaye napiga nyimbo za Diamond. Sasa kama kuwa DJ wa Diamond, ukipiga nyimbo za Diamond unapata tuzo, basi ingekuwa hata DJ wa Davido anachukua, ingekuwa hata DJ wa Wizkid anachukua. Tukiachana na kupiga nyimbo za Diamond, huwa pia mimi na party zangu. Na party zangu pia na nyimbo zangu. Kwa labda wameangalia kitu gani, wao wanajua kitu gani wameangalia, ndio maana nika nominated, mwisho wa siku nimechukua tuzo.
Kwanza kitu gani hasa ambacho kilikushawishi ukaamua bwana, ngoja na mimi niingie upande huu wa pili, niache sio DJ tu na mimi nifanye ngoma? Nini hasa ambacho kilikuvutia huko?
Unajua, niliwaza pia kwamba mimi ni mtu ambaye nafahamiana na watu wengi, marafiki zangu wengi nini, sana sana wasanii, tunaongea vizuri, tunacheka. Nikawaza kwamba unajua international DJs wengi wanakuwa na nyimbo zao, na ndio maana nadhani hilo pia ndio limefanya nipate tuzo. Wana nyimbo zao na ndio maana wanakuwa international DJs. Kwa lakini mimi nikawa na target sana wale wakina Martin Garrix, wale wana manyimbo zao ma techno, unajua manyimbo yao fulani hivi yale ma house nini. Nikasema sasa wale wameanza kuwa vile, ndio maana mwisho wa siku pia hata kipato chao kikubwa. Kwa hiyo ukishakuwa tu ni DJ wa kawaida hata kipato kiwezi kuwa kikubwa. Kwa sababu mwisho wa siku watoto tunafanya kazi mradi mkono pia uende kinywani. Kwa hiyo katika kufikiria nikaona acha basi nianze na hapa hapa kwanza Tanzania, na wasanii wetu wa Tanzania wawili watatu na nini, nikitoka hapo sasa labda ndo niende huko Nigeria, Europe, baadaye huko ndo dunia nzima. Umenielewa? Kwa hiyo katika safari yangu ya kwanza nimeanza na Baraka the Prince, na alhamdulillah ngoma ikafanya vizuri, inapendwa.
Nikafuata kina Gigy Money, Country Boy, Queen Darleen. Alhamdulillah. Kwa sasa kuna vitu vinafuata hapa. Isitoshe albamu yangu pia nadhani katikati hapa nitasema, nadhani wiki hizi mbili nitasema inaitoa lini, tarehe ngapi, itafanyika wapi na kila kitu.
Ngoja kwanza Rom. Issue ya album mimi naona kama inaenda haraka sana kwa sababu unajua unapofanya mziki alafu wewe ni DJ bora Afrika. Tungetegemea labda unge drop ngoma moja labda umefanya na labda DJ Exclusive au DJ gani kutoka nchi yote ambao unaona mziki umekuwa au Marekani wherever. Unaachia kitu kimoja alafu tukuambia watu bwana, albamu yangu inakuja kwa sababu wewe ni DJ mkubwa of course. Umeelewa vizuri? Hiyo unaona ngakaje au kuna issue inakuja kutoka nje asichana na wasanii wa kibongo?
Album siwezi kuachia album bila nyimbo. Lazima nitaachia nyimbo kama 3 au 4. Alafu ndio itakuwa natambulisha album. Siwezi kutambulisha album kwa sababu nishatoa nyimbo mbili nikatambulisha album. Hapana, kuna nyimbo 3, 4 zinakuja na video zake, alafu ndo nitasema bwana album ya Changes ambayo mabadiliko inatoka tarehe fulani, mwezi fulani na itapatikana sehemu fulani.
Tunazungumzia collab za nje.
Collab za nje tayari ninazo kwenye album kwa sababu album imeshaisha. Album imeshaisha, ni kwa tunaangalia tu kwamba siku gani sahihi, muda gani sahihi, sehemu gani sahihi. Kwa sababu mwisho wa siku tunatazamia kufanya concert kubwa. Concert kubwa na kila mtu ambaye yuko kwenye album inatakiwa pia aje hapa Tanzania. Tukiachana na Morgan Heritage kuna akina YC, kuna akina Khaligraph kutoka Kenya, kuna akina Naiboy. Kwa tunataka tujaribu tunaweza tukawaleta vipi watu ambao wanakaa Nigeria kuja Tanzania, watu wanatoka Kenya kuja Tanzania ili kushirikiana katika uzinduzi wa album.
Kibongobongo najua kitu kimoja kwamba msanii yote akiwa mkubwa ili aweze kuhisi, anaweza nikasema kujihisi kwamba bwana sasa mimi nimekuwa msanii mkubwa. Unaelewa vizuri? Ni lazima ahangaike sasa akiwa WCB, angalau ufanye ngoma na Simba, Diamonds. Na tumeona wasanii wa WCB wote karibia wote wamefanya ngoma na Diamonds. Kwako wewe ikoje? Kuna ngoma wote tunaisubiria labda na Diamond na kuja au vipi?
Ngoma na Simba ninayo. Ngoma na Simba ninayo, lakini sikutaka hiyo ya kwanza kwa sababu ingekuwa ni ya kwanza ingekuwa tu kwamba Romeo ni kaka Diamond. Tunajua yani tunajua kwamba lazima watafanya nyimbo na Diamond. Kwa ndio maana nikatoa nyimbo na kina Baraka, nikatoa nyimbo na kina Gigy Money, nikatoa nyimbo tena hapa katikati na nyimbo na Mbosso, alafu labda inaweza ikaja hiyo nyimbo na Diamond.
Okay. Rom, wewe ni Vice President wa WCB headquarter. How?
How kivipi?
Yaani ndo tuseme baada ya rais anakuja msaidizi wake, ndo makamu wa rais au waziri mkuu? Makamu wa rais. Wewe ndo makamu wa Wasafi. Nikizungumzia Wasafi nazungumzia WCB, si ndio?
Ndio kabisa.
Hii inakuwa kwa sababu wewe ni brother yake na Diamond? Kwa sababu kuna watu wengi sana hapa WCB au ni nini? Wewe umetoka mbali sana na Diamond. Labda ni hicho kigezo pia.
Vice President ulikuja baada ya kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Tukiachana kuwa ndugu, lakini sisi tumeweza kufanya kazi toka mwaka 2009. Hatujawahi kubadilikiana, hatujawahi kufanya vitu tofauti. Alafu isitoshe pia ni ndugu, kwa hiyo ikabidi kuendelea kuendelea mpaka sasa hivi ndio bado nabaki vice president, kwa sababu pia biashara ni biashara ya familia. Ushanielewa? Ndio maana hata sasa hivi unakuta niko ofisini peke yangu hapa, hata kama watoto wakitoka mimi nakuwepo. Hata siku ambayo mimi sipo kuna watu wengine wapo. Kwa hiyo lazima kuna mtu nyuma anaangalia vitu gani vinaenda so that mwisho wa siku vitu vyote vinaenda sawa.
Okay, tukiachana na mkurugenzi Diamond, hem tuambie majukumu yako mawili makubwa ambao yani Diamond hawezi akatolea maamuzi, lazima muite Romy Jones. Romy, njoo mwanangu tufanye hiki, mawili tu makubwa.
Mimi pia ni head of music. Mimi ni head of music kwenye radio na kwenye TV. Kwa kitu ambacho Diamond anaweza kufanya bila mimi kuwepo pale inapokuwa imeingia video mpya au audio mpya, kwamba lazima tukwambie bwana hayo mambo ni ya Romy. Romy njoo bwana, kuna video mpya yuko zimeingia, chukua basi kafanya. Kwa mimi ndo nachukua kwamba kuna quality gani, kuna ubora gani, mwisho wa siku ndo kinaenda hewani.
Sikumbuki ni mwaka gani, lakini nahisi ni miaka ya nyuma kama 2019 hivi. Kuna ngoma ilitoa na Diamond inaitwa Toka Mwanzo. Ilikuwa ni ngoma yako ya kwanza kufanya na Diamond. Alafu baada ya hapo ikawa kimya. Yaani sio wewe kusema ufanye tena kazi na Diamond, ikawa ilikuwaje kwanza mkatoa ngoma moja alafu ukaganda kwenye DJ?
Ile sasa ndio ilikuwa tuna hustle pale. Ile ilikuwa tuna hustle. Actually tulikuwa kundi moja pale. Pale tulikuwa kundi moja kama wana FA na AY ilivyokuwa vile. Kwa sasa ndio ikawa RJ na Diamond. Tukatoa ngoma ya kwanza, lakini sasa kipindi cha nyuma unajua mimi ni mkubwa, tumepishana kidogo na Diamond. Kwa hiyo kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nawaza sana muziki, nilikuwa najua ni kitu ambacho tunafanya for fun. Sikuwahi kuwaza kama muziki ni sehemu ambayo itakuja kuwa biashara tunapata pesa. Kwa hiyo mimi nikawa naona tunaimba muziki lakini acha mimi nitafute namna nyingine ya kupata pesa. Acha nitafute kazi, nitafute nini.
Mungu akasaidia nikaja nikapata kazi katika kituo fulani hivi cha redio. Nikawa napokea zangu mishahara pale, nafanya vizuri. Sasa Diamond akawa anaendelea kuimba. Diamond kuendelea kuimba, mimi ndo nikawa namshika mkono nampush mpaka mwisho wa siku pale mimi nikaacha kazi kwenye hicho kituo cha redio, tukaendelea pamoja na Diamond mpaka sasa hivi.
Ulitoka mbali sana na Diamond kupitia nyuma. Romy Jones, huyu unaweza kushare labda tukio moja au mawili ambao mliyafanyaga na Diamond kipindi hicho mpaka leo ukimwangalia unasema dogo mwanangu ulizingwaga au ilikuwaje? Ni tukio gani hasa ambao huwezi kulisahau au mawili tu?
Tukio ambalo haliwezi kusahaulika ni ambalo ilitakiwa Diamond alipie, ilikuwa ni ada ya form 2 nadhani ile. Ilikuwa ada ya form 2, ilitakiwa Diamond alipie pesa. Akulipa pesa. Pesa akabaki nayo.
Kwa shilingi ngapi?
Sijui ni shilingi
Ilikuwa kama 2020 hivi 20 20,000 yani.
kwenye laki ngapi, laki na 80 fulani huko. Akulipa pesa, afu kuna pete ya bi mkubwa pia ya gold tukachukua tukaongezea, ndio tukaenda kurekodi ile ngoma ambayo hiyo ndio kiambayo hadi kesho kutwa na bi mkubwa mwisho wa siku akaambiwa. Lakini baada ya kufanikiwa yule bi mkubwa akamwambia bwana, tulichukua pete yako tukaiuza, haikupotea ile.
Kwa kuulizia kabisa pete imeenda.
Sasa ilikuwa ni kwa sababu alikuwa alimpaga Simba ivae.
Hakuulizia kwamba pete imeenda pale uliza.
Simba anavaga vaga nini na nini. Kwa sasa mwisho wa siku tulivyoenda studio pale tukaambiwa sijui ni shilingi ngapi hivi na hivi, tukaona da hapa bila kuuza hapa hii pete hatuwezi kufanya kitu. Kwa ndo tukauza tukarekodi zetu nyimbo ile ambayo haieleweki vizuri. Bwana ndio kabisa, shukrani.
Ngoma kali sana. Okay, Rom, kwa kipindi mna hustle na Diamond, mnatafuta namna ya kufanya ngoma ya toka mwanzo, achana na video, ngoma zingine. Yeye ndio ameanza hustling zile za mziki. Tukiacha na mambo ya shule nini, labda tukio kuhusiana na mziki, labda mshie kutukanwa au mlitembea kwa miguu kutoka urefu yani kutoka mbali sana, labda kwenda kwa DJ, I mean kwa producer au vipi? Hilo pia kuhusiana na kazi sasa kwenye mziki, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau. Matukio yako mengi katika maisha na katika kutafuta, umeelewa? Kubwa kubwa kubwa, tukio kubwa ambalo limetokea sana sana ilikuwa ni hustling ya studio. Ilikuwa ni hustling ya studio, unaenda pale kuanzia labda asubuhi unafika, alafu sasa kwa sababu kwa mtu una appointment hauna, kwa unafika kuanzia asubuhi mpaka mida fulani ambayo unapata muda wa kumuona producer, anakuambia bana wewe huwezi kuja, yani huwezi kufanya kazi leo. Hapo umekuja tuseme umetokea Tandale kule, umetembea mpaka labda kwa Master J mfano. Alafu umefika kwa Master J Masaki, anakuambia bana leo haikuwa siku yako ya kurekodi leo, kwa labda tupange na nini.
Hivi ulikuwa unafikiriaga kuja kuwa DJ, ukikaga unafumba macho wewe, ukikada ndo unafikiria sasa mwanangu, unajikumbuka nyuma. Yaani kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako? Target yako hasa ilikuwa nini mara mpaka sasa tunamuona Romy Jones ndo DJ mkubwa Tanzania, sio Tanzania, tukachukua tuzo ya AE USA. Ukifumba macho unakumbuka nini haswa nyuma?
Nikifumba macho bwana nakumbuka vitu vingi kwa sababu swala la DJ kwanza sikuwahi kuwa DJ. DJ nimejua kupitia my brother DJ Venture, Steve B, na nimejua kwa sababu nilikuwa nawauliza kwamba bana inakuwaje, wanafanyaje, yani nilikuwa naona yani wanafanyaje fanyaje.
Sio kazi ambayo ulisomea.
Of course kusomea, nilikuwa nauliza wanafanyaje fanyaje, mwisho wa siku nikaja kujua kumbe DJ sio ku scratch wala sio kufanya nini, DJ ni kupiga ngoma kali. DJ ni wewe ukiona yani una akili ya nyimbo ambazo nzuri. Kwa hiyo sio lazima wewe uwe technic master, sijui master ule wa ku scratch au kufanyaje, hapana. Ni wewe unajua kabisa, kwa sababu kuna aina mbili ya DJ. Kuna aina moja ambayo nyimbo umepangiwa kwenye folder na kuna nyingine ambayo unaweza kuwa unazitoa nyimbo kwa sababu unazo kichwani, unajua kabisa ikitoka hii hapa inakuja hii, ikitoka hii, unaweza ukapanga nyimbo 10 kichwani kabla hata ya kuanza kutumia folder. Kwa hiyo pia ni DJ fulani ambao wa kipaji hicho. Umeelewa?
Sure. Okay, Rom, tuzungumzie kitu kimoja kidogo tu. Romy Jones, juzi kati kuna clip ambayo ilikuwa inatembea kwenye page yako ya Instagram, umechora tattoo ya Diamonds, umeongeza. Timisi ulikuwa nao lakini ukaiongeza. Diamond naye pia akaonyesha clip ameongeza tattoo ya Romy Jones. Hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea kiko nyuma ya carpet, Rom?
Nadhani ni mapenzi. Nadhani mapenzi. Actually kwanza hii ni Diamond. Hii ilikuwa ni Diamond. Lakini sasa yes kumwambia nilifanya mimi for love, yani kwamba kabla ya maneno. Hii ilikuwa ni Diamond kwa sababu hapa kuna mama, hapa I love you mama, huku kuna Mungu, ushanielewa. Hapa kuna mke wangu, hapa kuna mimi mwenyewe. Sasa hapa akawa na Diamond. Diamond kwa sababu nilimweka hapa kwa sababu ni mdogo wangu ambao tumekuwa pamoja, tumehasa pamoja mpaka tumefikia hapa pia.
Tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu, inaweza kwa sababu moja au nyingine yeye ndo yuko mbele yetu na yeye ndo yuko mbele yetu kafanya sisi tuko hapa sasa hivi tunakula vizuri, tunalala vizuri, alhamdulillah. Of course. Kwa hiyo ikabidi mwisho wa siku sasa labda na yeye akawaza kwa muda wake mwafaka, umeelewa? Kwa sababu hakunihusisha kwamba bwana Romy nitakuandika hapa hivi na hivi na hivi. Ilikuwa niko Nairobi, tuko Nairobi kwenye show, mimi niko chumbani kwangu, yeye yuko chumbani kwake. Ray akanitumia clip kwamba da no bro wako kakuandika hapa, wewe unamroga bro wako, unajua zile tunataniana, unajua zile kakuandika, kaniandika wapi? Ndo akanitumia clip kwamba kaniandika. Mimi nikafurahia kwa sababu ni mapenzi sana, mpaka mtu anakuchora ni mapenzi sana. Kwa hiyo na mimi nilimchora naye kanichora. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu yeye alishaandika RJ, ikabidi na mimi niweke wazi kwamba bwana hii symbol ambayo ilikaa hapa kama Diamond ni ya Diamond mwenyewe, na ni ya Diamond ni jina kabisa ambalo nimemkusudia yeye. Kwa hiyo ikabidi niandike na jina kabisa chini.
Okay, hiyo issue ya kupeana taarifa. Romy Jones, kuna tabia moja ya kwako. Mimi naweza nikasema ni tabia yako kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram, kucomment chini ya peji ya Rayvanny. Uelewa? Mara tambi, mara nini unamwashawasha sana.
Typing error.
Typing error. Mara umemsababisha mwenzako hajaandika part 2, tukaandika part 2, si ni nini, unaona? Ni nini haswa? Ni utani mnafanya na Rayvanny mpaka ifike kipindi hicho au kweli waga unamwasha, waga anajisahau kuna sehemu anakosea?
Sisi unajua sisi tunaishi kama familia. Alafu sio Ray tu, kina Mbosso, kina Darlene, Lavalava, Hamo.
Niliona hata clip moja kumwambia Petit Man futa yo.
Of course. Sasa hii ni kama matani. Mimi mtu ambaye napenda utani, isitoshe mimi na Ray tunataniana sana. Ray wote familia, kwa hiyo hatuwezi kwa kila siku tunakasirika, tuna bila hatuko hivyo. Kwa hiyo ni same ya utani. Yeah.
Okay, wasanii wa WCB, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Harmonize ya Rayvanny, ni hao tu wamesuka yani, kila mtu kaka dread. Unaelewa vizuri? Wewe haswa ni dread ya mshikaji gani ambao wewe unasema jamaa ametisha kina mwana mpaka ananivutia na mimi labda nisuke nini? Mimi najua Rayvanny kafeli. Kwa maoni yako.
Hapana, kapendeza sana. Kapendeza sana kwa sababu pia ni mara yake ya kwanza kuweka blonde. Alafu imempendeza sana. Alafu unajua mtu mweusi akiweka blonde ikimpendeza. Umeona kama Amo amependeza pia kwa sababu amestick nayo. Kitu ambacho hata kama kilikuwa hakijafaa kwako, ukistick nacho kwa muda mrefu kinafaa kwako. Ila kwa mara ya kwanza ukifanya unaonekana kama ni kituko, lakini unavyozidi kuendelea nacho kinakuwa kwa nadhani hakuna aliyeniangusha. Angetokea angeniangusha ningesema bwana ameniangusha. Kwa hiyo wote wamefanya vizuri tu.
Okay, tuingie tukiwa hapo kwenye familia ya WCB ya Wasafi. Kuna issue ambayo inazungumzwa sana Romy Jones. Wewe ni vice president wa WCB. Elewa vizuri, msaidizi wa mkurugenzi, kwamba Ray, nani amini Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye anavimba sana, anajisikia hata sometimes anapita awasalimie wasanii wenzake, eh? Na mpaka sasa kuonekana anajitenga tenga na wasanii wenzake, mara na Nigeria, kutoka Nigeria Zanzibar hivyo, mpaka akamfukuza pia nani manager wake Mr. Puaz. Hizo zipo sana kwenye mitandao. Romy Jones, wewe ni vice president, so lazima kumuuliza Diamond. Hebu weka clear hili.
Hapo sasa unazungumzia kwa upande upi? Kwa upande wa Harmonize kuringa au kwa upande wa
Yaani hii tabia ni kweli Harmonize anayo?
Unajua katika maisha kila mtu ana style yake ya kuishi. Kwenda Nigeria, kwenda Zanzibar ni kaenda kikazi. Kwa hiyo ukisema anaringa kwa sababu kaenda Nigeria, hapo haileti maana.
Pale ofisini asalimii nini hivyo.
Hiyo haijawahi kutokea. Ila tu muonekano wake ni kama mtu ambaye anaringa, lakini Harmonize sio mtu wa mringa. Yaani sio mringaji. Ila ni mtu ambaye anafanya sana kazi. Na ndio maana unaona saa nyingine yupo, saa nyingine hayupo. Sio kutokuwepo kwake au kuwepo kwake ikaonekana anaringa. Hapana, ni mtu tu ambaye anajituma sana. Asubuhi, mchana, jioni. Hata kama unaona clip zake mara nyingi yuko studio kasafiri, ile ni ngumu sana bro. Ni ngumu sana kusafiri. Yaani kutoka kwenye show kurudi Dar es Salaam, kuchukua nguo, kwenda Nigeria, kurudi Zanzibar kushoot, ile ni ngumu sana bro. Ni ngumu ila watu waelewe kwa sababu washamwekea anaringa, anakaa anaringa, lakini sio mtu anaona hiyo. Na hawezi akasema aje ofisini asimsalimie mtu. Labda hajamsalimia mtu hajamuona. Au labda ni mtu ambaye hajafahamiana. Huwezi kumsalimia kila mtu pia.
Diamond ni brother yako, ni mdogo wako, lakini pia ni boss wako. Elewa vizuri. Tukiongelea kwenye engo ya mahusiano ya Diamond nitakuwa nakuonea. Lakini mimi naweza nikasema ni kati ya mtu au wasanii ambao wanakuwa na series nzuri sana kwenye mahusiano yao. Mahusiano yao yanaanzaga vizuri, hata katika kuachana nao anakuwa yuko cool sana. Sio mtu wa kuropoka kwenye mitandao, bwana nini kushambuliana na wanawake, sio. Umeelewa vizuri. Lakini wewe unavyomuona brother yako, hata nakumbuka message moja uliyoandika, napenda sana nikimuona brother yangu ana furaha.
Nahisi furaha Diamond imeongezeka baada ya kuwa na Natasha, Tanasha, exactly, yes. Hii imeongezeka. Unahisi Tanasha kwa mashabiki, mashemeji zako zote ambao wamepita kwa Diamond, Tanasha ni mtu wa namna gani?
Tanasha kwa mara ya kwanza ukimwona ni mtu fulani kama anaringa hivi. Ni mtu fulani kama anaringa, lakini si hivyo, kwa sababu kama nilichosema kama mwanzo kwa Harmonize, hawezi akawa kila mtu unamsalimia. Hata wewe mwenyewe ukipita mtaani unaweza kuwa unasalimia mtaani toka unapokaa naye, mnapozoeana, ni mtu fulani ambaye anaongea na kila mtu na nini, lakini muonekano wake ni mtu fulani anaringa, kwa sababu mtu yote unajua kwa hapa Tanzania ukiongea kizungu unaonekana kama yani kanaringa sana kale, kwa sababu tu ana kizungu sana nini, lakini ni mtu fulani yuko poa. Kwa upande wake wa Tanasha, siwezi kuongelea wengine waliopita.
Anaonekana Diamond kadara sana kwa Tanasha kwa sababu mpaka matukio mengine anafanya watu do bwana Diamond hata hili.
Kama atakuwa amedata pia itakuwa ni vizuri, itakuwa ni vizuri kwa upande wake, kwa sababu mwisho wa siku furaha yake ndio itakuwa furaha yetu wote kwa familia. Tukiachana kwa familia ya ndugu na familia ya kikazi. Kwa furaha ya bosi wetu ndio furaha yetu sisi mwisho wa siku, of course.
Jana kamtambulisha nahisi kwa bi mkubwa, kwa wifi yake pia Esma, lakini pia alitangaza harusi akaipeleka mbele Diamond mwenyewe. Sema bwana, hii harusi mwezi wa pili, ngoja nipeleke mbele. Si mambo ya kina Rick Ross ya kina nini. Kweli hii ilikuwa ni sababu sahihi kabisa ya Diamond kwamba issue ni Rick Ross.
Kwa sababu kila kitu kina plans. Kila kitu kina plans, naye Diamond anajua kabisa plans zangu, labda kama alivyosema hataki iwe harusi tu kama harusi fulani hivi, harusi fulani ya mtu wa kawaida. Anataka iwe harusi fulani kubwa ambayo kila mtu ashiriki. Kwa labda katika moja ya target zake ni labda ni mfanyabiashara mwenzie, msanii mwenzie, kwa sababu Rick Ross wako kwenye biashara yote pamoja ya Belaire. Kwa hiyo huwezi kufahamu anapokuja Rick Ross kitu gani kitakuja tofauti. Unaweza kushangaza kumwagika Belaire pale makontena kama sijui 50 100, of course. Kwa target anaijua yeye, target anaijua yeye na plans kwamba sababu ya Rick Ross itafanyika kwa sababu gani, yani ni kitu gani kimefanya mpaka Rick Ross.